Wa masomo kwa sasa ni mkubwa. Usipotia bidii ukapata ufaulu mzuri, unaweza kuwa na wakati mgumu kupata chuo. Kwa masomo ukajikuta unawapa wazazi kukutafutia chuo ambacho wao hawakutegemea kukupeleka. Kwa tuweke bidii katika wale watakaofanya vizuri Tanzania, hata kama ni watatu, jihesabu na wewe kuwemo. Hata kama ni wawili, wewe jisemee. Wakipatikana wanachukuliwa chuo, vimesema watoto wametosha, wanataka wawili, mimi nitakuwemo. Wakisema wanataka 10, jihesabu na wewe utafanyeje? Utakuwemo. Utakuwemo kama unatia bidii katika kusoma na kumwomba Mungu. Tuendelee kumwomba Mungu, tuendelee kusoma kwa bidii na kufanya maandalizi ya mtihani. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema wakati taifa hili linaanza, ili taifa letu likue linahitaji watu, siasa safi na uongozi bora. Wakati Mwalimu Nyerere anazungumza mambo haya, Watanzania tulikuwa tunakadiriwa kuwa milioni 12. Wengi hatukuwepo, wachache walikuwepo, na mimi nahisi sikuwepo. Tulikuwa tunakadiriwa kuwa Watanzania milioni 12, wakati Mwalimu anasema taifa ili liendelee linahitaji watu, siasa safi na uongozi bora. Leo Watanzania tunakadiriwa kwa sensa iliyopita kuwa watu milioni 68. Maana yake kama ni habari za watu tumeongezeka sana. Lakini Mwalimu alituachia maadui na alituambia wapo maadui wa taifa hili la Tanzania, ambayo ilikuwa umaskini, ujinga na maradhi. Mwalimu alituasa kupambana na hawa maadui. Mwalimu Nyerere alituasa kupambana na hawa maadui: maradhi, ujinga na umaskini. Nyie mlioko humu wote, kila mmoja analo jukumu la kupambana na umaskini katika nchi yetu. Na hii ni vita ambayo tuliagizwa kuifanya na Mwalimu Nyerere. Lakini swala la umaskini katika taifa letu bado ni tatizo kubwa. Jamii nyingi za Watanzania zina umaskini mkubwa. Familia nyingi za Watanzania zina umaskini mkubwa. Kwa hiyo tunayo bado vita ya kupambana na umaskini. Bado tunayo vita ya kupambana na umaskini katika maisha yetu. Maradhi bado tunapambana nayo. Leo si ajabu ukasikia kipindupindu kimezuka mji wa Tarime au Musoma mahali popote na kimeua watu. Hili ni neno la ajabu ambalo nyie watoto wetu mnaomaliza shule mnalo jukumu la kuhakikisha haya mambo yanakoma katika taifa letu. Ukizungumza habari ya kipindupindu kuua Watanzania, tafasiri yake ni kwamba maji si salama tunaotumia, Mazingira na vyakula tunavyovitumia si salama. Kuruhusu Watanzania kufa kwa sababu ya kipindupindu, maana yake ni kwamba bado tuna tatizo la ujinga katika taifa letu. Sasa nyie mmesoma, nawaonea tu huruma, nawaonea huruma kwamba mmesoma kutoka darasa la kwanza mpaka la saba, mmemaliza la saba, mmesoma form 1 mpaka form 4, na sasa mnamaliza form 6, mnajiandaa kwenda chuo kikuu. Nachoonea huruma ni kwamba una uwezo wa kumaliza form 6 ukarudi mtaani na hakuna kitu unaweza kukifanya. Na ukirudi mtaani, kama wazazi wako hawana mtaji, kama wazazi wako hawana mtaji namna ya kukusaidia kuishi, itabidi ujiajiri kwenye bodaboda na umachinga, kitu ambacho hukuwahi kukisoma tangia unaanza darasa la kwanza. Hukuwahi kusoma namna ya kuendesha hiyo bodaboda, hukuwahi kusoma namna ya kufanya hiyo umachinga. Ulisoma tu hayo masomo physics, kuchunguza panzi, panya, si nini, mnajua wenyewe. Mimi sikufika huko, mnajua wenyewe. Wakati sisi tunaelekea kuwa watu ambao hatuwezi kuzungumza kwenye jamii, nyie mnaomaliza form 6 na nyie mlio form 4 na Watanzania wengine ambao mnanisikiliza wenye uwezo wa kuzungumza, tunatakiwa kubadilisha elimu yetu iwe ni elimu ambayo mtoto akimaliza chuo kikuu anaweza kuishi bila kutegemea mtu yoyote, anaweza kujiajiri katika fani yoyote, au ile elimu aliyoisoma chuo kikuu au diploma anaweza kuishi, na hiyo inaweza kuleta tiba katika taifa letu. Kwa hiyo niwaombe sisi vijana ambao tunamaliza, twende tujue sisi ni Watanzania. Tanzania ni ya kwetu. Pamoja na mambo mengine yote, tunalo jukumu la kuitetea Tanzania yetu, rasilimali zetu, watoto wetu. Mimi kwenye sahani 400 nimekuja na sahani 320.
Makofi na vigelegele kwake. Ongeza makofi tafadhali. Ndio.
Na kwa kuwa basi mnaendelea na hili zoezi, na hili nitakuwa zoezi endelevu ili tupate hiyo bajeti ya milioni 5.
Ndio.
Mimi nitawa pamoja na sahani hizo 320 basi nitawachangia 500,000.
Makofi na vigelegele kwake.
Niseme neno moja kwenu kwamba mnajiandaa na mitihani ya kidato cha sita. Mna muda mchache sana uliobaki, takriban mwezi mmoja na pointi, si ndio hivyo? Sasa huu muda uliobaki ni muda wa kuweza kuweka mambo yako vizuri, pitia vizuri, ufanye vizuri, ili kusudi upate nafasi ya kuendelea na masomo ya juu. Kwa jitahidini sana. Huu muda leo tunasherehekea hapa, tunafurahia pamoja, lakini pia tunapenda tufurahi siku ya siku nitakapokutana nawe, kama utanikumbuka, aidha wewe ni daktari au ni mtu fulani kwenye taasisi yoyote ile, alafu nikapata huduma yako. Mungu atakuwa mwema na atawabariki sana.
Naitwa Leticia Maswi, mama mchungaji wa kanisa hili. Wabariki. Kitu kikubwa ambacho ningependa kuambia, mumkumbuke Mungu wakati wa ujana wenu.
Amen.
Hilo ndio jambo kubwa.
Ukiwa na Mungu una kila kitu.
Yes.
Unao ushindi, unao baraka, unao uzima, una afya njema na zaidi unao uzima.
Makofi tafadhali.